Makubwa yaliyojificha nyuma ya ndoa aliyoifunga Zari the Boss Lady siku za hivi karibuni yameibuka, na aliyeyaibua huyu ni mtu wa karibu na Zari the Boss Lady. Nitakusogezea hapa kila kitu, namna ambavyo amezungumza na the way vile ambavyo yeye anaamini eti kwamba ndoa hii ni feki, na ametoa pia ukweli wa hiki ambacho kinaendelea. Dunia ina mambo mengi sana. Kwenye hili tuombe tu Mwenyezi Mungu yasije yakawa ya kweli haya ambayo ameyazungumza huyu dada. Mimi nimewahi pia kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya Zari the Boss Lady na namna ambavyo pia amekuwa akiyapeleka, na ukizingatia pia tumeshuhudia baadhi ya mahusiano ya Zari the Boss Lady ambayo kiukweli baadaye tulikuja kugundua ilikuwa ni kama biashara tu, mapatano ya watu wawili, then wanafanya jambo lao, baadaye kila mtu anaendelea na maisha yake. Nimewahi kukujuza pia, umewahi kuwafahamu watu kama King Bae, lakini baadaye alikuja mshikaji mwingine ambaye alikuwa na Zari the Boss Lady before ya huyu bwana Shakib, na yeye pia hatufahamu mpaka leo yupo wapi. Moja kati ya maex wa Zari the Boss Lady maarufu na wanaofahamika sana basi ni Diamond Platnumz pekee. Hii ndio tunaamini haikuwa reality show wala hatukutengenezwa. Haya yalikuwa mahusiano, kwa sababu mpaka familia pia tuliona watu wameamua kuzitengeneza. Na moja kati ya wanaume ambao wanakumbukwa sana kwenye maisha ya Zari the Boss Lady basi ni Mr. Ivan, huyu ambaye alimpatia Zari watoto wawili wa kiume na baadaye kuja kuzaa na Diamond Platnumz. Hiyo hatuiti biashara tena, yalikuwa ni mahusiano. Zari the Boss Lady juzi hapa ameprove wrong watu wote ambao walikuwa wanaamini kwamba Zari amekuwa akileta janja janja kwa sababu hajaoana na Shakib mpaka leo, na amekuwa kama wakitutengeneza tu hivi. And of course nimekupa mifano michache ya mahusiano ya Zari ambayo tumewahi kuyafahamu na baadaye tulikuja kugundua bana kwamba ulikuwa ni mchongo kati yake yeye pamoja na hao wanaume. Sometimes pia wengine hulipa pesa ili kuwa na Zari the Boss Lady kwa ajili tu ya kupata fame. Wao huelewa baadaye ni kitu gani ambacho wananufaika. Nimekupa mifano kina King Bae na vitu vingine vingi sana ambavyo vimewahi kutokea kwenye maisha ya Zari the Boss Lady. Baada ya harusi iliyofungwa juzi, unajua kama Zari alivishwa pete na Shakib, na wengi mkasema ile ilikuwa kama ya mchongo hivi. Unatamani kufahamu pia ujio wa ndugu wa Zari the Boss Lady kwenye harusi hii, kwa maana ya pande zote mbili za wazazi, kwa maana ya pande za wazazi wa Shakib na pande ya wazazi wa Zari the Boss Lady kuhudhuria kwenye shughuli hii. Hilo pia nitakujuza. Moja kati ya jambo kubwa lililowashangaza watu wengi ni mrembo Fantana kuonekana kwenye harusi hii ya Zari the Boss Lady, mrembo ambaye wamekuwa wakionekana kutokuwa sawa kabisa kwenye reality show ambayo imekuwa ikiendelea pamoja na Netflix. Huyu bidada anaitwa Lady Na, moja kati ya marafiki wakubwa wa Zari the Boss Lady miaka kadhaa hapo nyuma iliyopita, kabla ya ugomvi wao uliotokea siku za hivi karibuni. Lady Na anaeleza akisema hii haikuwa harusi kwa Zari the Boss Lady kama watu wajuavyo. Anatoa pole nyingi kwa Zari the Boss Lady kwa kuwa anaharibu malengo yao ya show yao ya Netflix, na kwa bahati mbaya hii inaweza kupelekea hata Netflix kushindwa kufanya kazi na Zari the Boss Lady kwa kuwa anaharibu zile surprise ambazo wanazitengeneza Netflix. Haya mahusiano ya Zari the Boss Lady yanatajwa kwamba ni moja kati ya mahusiano yaliyoanzishwa kwa ajili ya lengo la kibiashara na kutengeneza show nyingine, reality show ambayo itaanza kuruka nafikiri mwezi mwingine. Kama ambavyo tumeshuhudia hii iliyopita, tumeona matukio mengi ya Zari the Boss Lady. Wanasema baada ya Zari the Boss Lady kumaliza kushoot matukio yake na mumewe huyu ambaye wametengenezwa kuishi pamoja kwenye hii reality show Bwana Shakib, kila kitu kitafikia tamati, hatutamwona tena Shakib. Juzi ilitoka taarifa ya mke wa Shakib anayedai wamefunga ndoa na wana vyeti vya ndoa kabisa, akisema Shakib ni mumewe na ni ndoa ya Kikristo. Kwa taarifa zilizopo tunafahamu pia ndoa ya Kikristo ni ndoa ya milele. Kufunga ndoa tena huwaga ni changamoto kidogo, lakini wai kwa Shakib imekuwa rahisi hivi na hakuna aliyepinga. Tunaambiwa hii ni reality show. Huu ni ujumbe kutoka kwenye Instagram account ya Lady Na, huyu rafiki yake Zari the Boss Lady, akieleza hiko ambacho yeye anakifahamu kuhusiana na maisha hayo ya Zari the Boss Lady. Jamani, mimi nainukuu hii, tunachoka kiukweli. Lady Na ameandika ujumbe unasomeka kama hivi. Anasema ni kwa sababu hata hivyo hiyo ndoa ni reality show ya Netflix. Ingekuwa ndoa ya Zari kualikwa watu, huyo msingemuona, amekuja kwa ajili ya Netflix.
Anayemzungumzia hapa huyu ni Fantana, akisema Netflix wamemweka na Fantana kwenye harusi ya Zari the Boss Lady ili kunogesha reality show yao. So kwenye Netflix show zinazofuata huenda tutashuhudia mzozo mwingine kati ya Zari pamoja na Fantana. Lakini unajiuliza pia kwa nini actress, si tunamuita hivyo, huyu Fantana ambaye tumemwona kwenye reality show ambayo alikuwepo Zari, Diamond Platnumz and Fantana mwenyewe, na baadaye wakaleteana ugomvi. Leo tena tunamuona kwenye harusi ya Zari the Boss Lady. Tuendelee kusubiri tu. Huyu ni moja kati ya mashabiki anasema ina make sense, maana Fantana na Zari wapo reality show moja, hawaelewanagi, lakini kahudhuria harusi na wale wengine walokuwa nao kwenye reality moja wameenda pia kwenye hii sherehe. Nafikiri mimi nikiishia hapa inaweza ikawa inatosha sana tu. Huyu ndio Zari the Boss Lady, anatupeleka vile ambavyo yeye anaona ni poa tu. Mimi naitwa Samba SMBA, sijui next time.